Ayatul Kursi nikawa nasoma ili Allah anilindie na vitu vyangu, sio mimi tu. Sawa, inaruhusiwa kufanya hivyo. Yaani wewe unaombea kwa vitu vyako, nafsi yako, hata hiyo hiyo suratul hizo muawidhat hizi muawidhatain. Si kuna kufundishwa na kufanya hivi na kupuliza hivi. Hata ukasomea vitu vyako pia Mungu atavilinda. Kwa sababu Qur'ani imeshushwa ni dawa, ni tiba. Sasa tiba ya nini? Ya maradhi ya nafsi na maradhi yaliyoko nje. Na kitendo kile cha kupuliza, kile kutemea tu, tu, hapa pana nini hapa? Hatukubainiwa. Je, uwezo wa ile pu unafika umbali gani? Hatukuelezwa. Unaweza ukaona ni pu ukafikiri labda kitu kidogo, kumbe kinaweza ka function mote humu, wewe usijua kama kuna mbaya humu humu. Pu soma, pu soma tu, ule mwelekea ni Allah aliyekupa hiyo muawidhat. Sawa? Usiogope, tuombe, tusomee vitu, ndugu, watoto, unawasomea na unawapuliza. Hilo ni jambo limethibiti, halina shida hilo. Si sahaba alimpuliza mtu, hakujipuliza mwenyewe. Alimpuliza mtu, amsomea, akampuliza, akamtemea, sio? Mtu akapona. Kwa hiyo manake kuna upana wa hili jambo, hatukuelezwa katika kila nyanja, lakini ishara ipo ya upana wa jambo hili. Kama amemsomea alafu akaambiwa jambo gani lililokujulisha kuwa ni ruqya. Kwa hiyo huwezi kuwasomea wanao, unawasomea kwa kuwatibu na kuwakinga. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Jibril alimsomea kwenye maji, bismillahi arqika min kulli shay'in yudhika min sharri kulli nafsin au aini hasidin Allahu yashfika bismillahi arqika. Mnaijua hii? Kwenye Hisnul Muslim imo hiyo. Bismillahi arqika min kulli shay'in yudhika, kwa jina la Allah ninakusomea ruqya na kukinga kwa kila jambo ambalo linakuudhi. Min sharri kulli nafsin, akulinde na shari ya kila nafsi, au aini hasidin, au jicho la mwenye kuhusudu. Ain hasid, umeona? Jicho la mwenye kuhusudu. Maana kuna jicho la mtu mwingine halihusudu. Sawa? Allahu yashfik, Allah akuponeshe. Bismillah arqika, kwa jina la Allah nakufanyia ruqya na kukinga.
Anakunywa maji.
Maji yale uliyosomewa kunywa, ukijipaka sawa vyote. Ni swali kwa mfano likija, kila mmoja anaweza kuwa na jicho na likaathiri? Kila mtu anaweza kuwa na jicho, hasadi sio kila mtu kuwa nayo. Lile jicho sasa likipambana na husda ndio linaleta athari. Lakini jicho linaweza kuwa lipo kwa kila mtu, ni pale anapokishangaa kitu kwa sura ya mfadhaiko, ndio jicho hilo. Ndio maana tumefundishwa hata mwenyewe ukijitizama kwenye kioo, umejiona umejipamba, umependeza mpaka hapa leo hapa, unaweza ukajifanyia jicho mwenyewe likapelekea aina fulani ya hasadi ndani ya jicho lako ile likakuumiza. Sawa? Ndio maana mtu akijitizama kwenye kioo anasema, anatakiwa aseme Allahumma kama hassanta khalqi fahassin khuluqi. Ya Rabbi, e Mola wangu, kama ulivyonitengeneza hivi umbile langu likapendeza, nitengeneze na tabia yangu iwe nzuri. Na kingine, ukijiona we mwenyewe pia, wewe au mali yako au mwanao au ndugu yako, kuna kitu kimekufadhaisha kwenye nafsi, basi useme Allah yubarik, Allah yubarik. Sio useme mashallah tu. Kama umesema mashallah sawa, lakini Allah yubarik, Allah mbariki huyu. Na kama ni mwenyewe pia Allah yubarik li, Allah anibariki. Maana unaweza ukajipiga jicho mwenyewe pia. Ndio ni ile mfadhaiko wa kule kuona hicho ulichokiona ndio unaleta kitu cha namna hiyo. Sasa kikiambatana mfadhaiko ule kikaja sasa umeanza kuchukia kwa nini kimetokea kwa mtu, umekihusudu. Sawa sawa. Kwa hiyo mtu mwenyewe pia anaweza akawa analo jicho. Jicho liko kwa kila mtu, wakati gani tu linaleta athari mbaya. Sawa sawa. Mtu mwingine anaona kitu kizuri, akikiona tu amefurahia neema mwenzie ile, hapati shida. Lakini amekiona amefadhaika. Ehe, umechukia au vipi? Basi sema Allah yubarik. Sawa sawa. Naam.
Kuna wazazi wanapaka watoto wao wanja, wawe wanaume au wa kike, alafu anasema wanajikinga na kijicho.
Mhm. Ndio.
Kwa hiyo mtu anaruhusiwa kumpaka wanja.
Kujikinga na kijicho au kumsomea dua?
Vyote viwili vipo vimethibiti. Ilikuwa ile wanja uliopakwa kwa watoto haupakwi wanja wa urembo kama wa mtu mzima. Unapakwa wanja umekaa ovyo ovyo. Si unajua wanja wa watoto unavyopakwa? Anaweza akabandikwa bandikwa hivi, lakapakwa mnene sana mpaka umefika huku. Yaani umepakwa pakwa. Ule nini ule siri yake? Kauso cha mtoto mchanga kanapendeza sana. Kinaweza kikaingia kwenye macho ya mtu, kachuna, kumbe anammaliza. Lakini kachuna kimewekwa kimefanywa kama mdoli hivi. Umekipunguzia makali. Jambo hilo lipo hilo. Maswahaba wamewahi kulizungumza. Lipo. Kwa hiyo uwanja ule unaopakwa ule hauna shida. Ule ni wa kumvuruga kidogo yule mtoto. Hapakwi ule urembo kama mtu mzima. Anapakwa pakwa tuna kidole hivi. Mimi ndivyo nilivyokuwa nikiona watoto wazee wakiwapaka watoto hivyo. Sijui kama siku hizi mmebadilika mpake namna hiyo.
Upo upo bado.
Upo bado eh? Basi hauna shida ule. Msimpake wa urembo uliofanana na mtu mzima. Mpakeni uliokaa upo upo tu. Upo upo tu kwenye uso. Yaani ilikuwa hata ukiwa hukumpaka wanja kabisa, umechukua japo kidogo tu ukambandika pwa. Kumharibia kidogo tu ile sura isikae mia kwa mia ya mvuto mia kwa mia ile isikae vile, ndio hikma yake. Kwa hiyo hilo sio tatizo wala sio shirki. Lipo. Na kwa taarifa, katika wanaopata jicho haraka sana ni watoto. Watoto wanapata jicho haraka sana. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaombea watoto wajukuu zake wale. Waidhukuma bikalimati llahi tamma min kulli shaytanin wahama wa min kulli ainin lama, na kulindeni kwa Allah kwa maneno yake yaliyokamilika. Min kulli shaytanin wahama, akulindeni na Allah akulindeni na kila shetani na shari yake, wahama, na kila mnyama mbaya au mdudu mbaya au kitu kibaya. Wa min kulli ainin lama, akulindeni na kila jicho baya. Kwa hiyo watoto wanapata jicho haraka sana, imethibiti hiyo sana tu, ndio haraka sana wao wanaoguswa, wana mvuto. Watoto wana mvuto. Mtoto na mzee, nani mwenye mvuto? Mtoto bwana. Mtoto chochote anachokifanya kina mvuto, harakati zake zile zina mvuto sana. Mungu amemuumba yuko hivyo. Kwa hiyo tuwe makini sana.